17.
Ndio, na under 17 mechi yao na African Sports ikamalizika kwa sare tasa, yani bila kwa bila.
Yes.
Wana jukumu la kutuwakilisha katika michuano ya vilabu barani Afrika. Sasa tumefanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, na kwanza akitueleza mipango yao.
Ndio.
Wana safari ya kuelekea Arusha, wana mechi na Coastal Union. Taarifa ikufikie, mechi yao wataipigia Arusha.
Arusha.
Ndio.
Taarifa imfikie Yusuf Mkule.
Yeye alijua wapi Tanga?
Tanga. Goma Arusha hili.
Amejipanga kwenda Tanga, lakini mwisho wa siku ngoma ni Arusha.
Tunaendelea na maandalizi ya mechi yetu na Coast.
Ndio.
Tulipata matokeo jana. Unajua mwalimu amefanya trial ya baadhi ya vijana michezo. Tunajenga ukaribu na under 20 na under 17 wapate uwezo wa kucheza, na pia tuboreshe mfumo wa technical, ndio under 20 na under 17. But tuko tayari, tunaenda Arusha wiki hii kwa ajili ya mechi yetu ya Coastal, sababu hatuwezi kucheza Tanga. So tunaendelea na maandalizi na inshallah next week tunaenda Nigeria.
Naam, ni Barbara Gonzalez huyo akituelezea. Na jana wamecheza mechi yao ya kirafiki kama nilivyosikia, na wanajaribu na wachezaji pia wa under 20 pia na mechi yao
Ndio.
Na under 17.
na ndio na under 17 mechi yao na African Sports
Yes. Yes.
Yes.
ikamalizika kwa sare tasa, yani bila kwa bila. Sasa mipango yao ya kwenda Nigeria, wana mechi dhidi ya Plateau ya Nigeria, na mipango yao ya safari ikoje?
Plateau.
Barbara Gonzalez tena.
Nimetuma message kwa baadhi ya waandishi wa habari, viongozi mbalimbali, wapenzi, mashabiki wa Simba. Kama kuna mtu yoyote ana nia ya kuenda kule Nigeria, sisi tutawasaidia na visa process, sababu huku embassy ya Nigeria wamefunga mchakato wa kutengeneza visa kwa ajili ya COVID. So sisi kama Simba lazima tuombe visa kwa niaba ya washabiki wote. So kuna namba maalum nimetuma message kwa baadhi ya waandishi wa habari. Kama mtu yoyote anataka kuenda Nigeria, hata ukiwa mpenzi mdau tu mbalimbali wa mpira unataka kuenda Nigeria, naomba utume passport moja kwa moja kwenye ile namba, na mwisho ni leo. So inshallah tutapata baadhi ya watu Nigeria.
Na kule watu wataingia uwanjani mechi ya kule
Tumeongea na federation kule, wamesema baadhi ya watu tukiwaweke kwenye delegation ya Simba wataruhusiwa, but tutakuwa na limitation. So kwa ujumla saizi tuko watu 35 tunaenda wao.
na
Nilivyoongea na chairman ya Plateau akasema mwisho ni watu 50 kwenye delegation moja, na kwa sasa hatujapata feedback kwa sababu passport iliyotumwa jana na tulipata kama labda 7, na baadhi ya watu wanasubiri gharama za kwenda kule negotiations.
ndio.
So nimemwambia dada moja Belinda atume message niandike gharama zote za kukaa Abuja, za kuenda kule Jos, za ticket na nini tulivyokuwa na negotiate na hizi airlines. So usihangaike na bei kubwa, tumeshaanza negotiations ili kila mtu kama anataka kuenda kule anaweza kupata bei nzuri.
Kwa hiyo watu gharama hizo mtaziweka wazi leo kujua ni kiasi gani mtu anatakiwa.
Ndio,
Ndio.
itakuwa roughly, kwa sababu unajua ndege kama Ethiopia na KQ au Emirates kila siku bei inabadilika. Asubuhi unaweza kukuta bei moja, jioni nyingine, but kuna baadhi ya airlines, Ethiopian, KQ tumeongea nao wametupa very good rate na pamoja na promotion, so tutaziweka wazi. Na kama mtu ana nia ya kubook tuambie leo, tukuunganishe na watu, alafu inshallah unaweza kupata bei nzuri.
Na vipi Meddie Kagere amerejea?
Meddie bado yuko kwenye timu ya taifa, na tulikuwa na plan arudi Ijumaa, but tunasubiri mwongozo kutoka kwa daktari mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda. Najua timu ya taifa ya Rwanda wana mkataba na MOU na madaktari mbalimbali kutoka Ufaransa. Ndio maana tulimwambia Meddie uende moja kwa moja kule upate matibabu mazuri, na ukimaliza national team utarudi Kigali tupate final feedback ya daktari mkuu. So, tulipanga Alhamis au kesho jioni tunaongea na daktari mkuu pamoja na kocha, atatupa mwongozo. Kama atarudi Ijumaa, moja kwa moja Ijumaa ataenda Arusha.
Na Mugalu naye majeruhi yake ndi yale tulioambiwa miezi 6 ama yamepungua kidogo?
No, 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 no. Sio hivyo.
Ndio.
Sio hivyo. Kocha kesho au kesho kutwa akasema kwamba Jumatano wanania kuongea na baadhi ya waandishi wa habari kuhusu wachezaji wote kwa ujumla, match fitness.
Ndio.
Alafu nilimwomba aiongelee issue ya Chris Mugalu na wachezaji wengine. So tusubiri feedback ya kocha Jumatano anapoongea na waandishi wa habari.
Na atasema yote pia kuhusu Fraga.
Ndio, ndio.
Ni Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, katika mahojiano maalum na Sports Arena, akizungumzia pia mipango yao ya safari, pia umeisikia ya kuelekea Nigeria.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kuelekea Nigeria, mashabiki wa Simba, tumemuuliza pia swala la kwamba wataingia kule, na umesikia wamewaambia kule wakiwa katika delegation ile ya Simba ya watu kama 50 hivi wanaruhusiwa kuingia uwanjani.
Na wala hatutegemei mashabiki watakuwa wengi kwa sababu hii ni Nigeria hii. Sio Arusha. Ya, kwa sababu ni Nigeria, kwa hiyo kuna logistics nyingi sana. Tunazungumzia swala la usafiri hapo, tiketi ya kwenda na kurudi, gharama pasei.
Gharama.
Kwa hiyo ya malazi umesikia hapo nakwambia sijui Abuja wapi, kuna safari ndefu bro.
Malazi. Unatoka hapa mpaka inawezekana mkashuka Lagos, Lagos mkachukua ndege sasa mkaenda Abuja, Abuja ndio mkawafuata katika hiyo huo mji wao, hiyo timu inapotoka.
Hiyo fedha yote unajitegemea mwenyewe.
Ndio, ndio. Unataka kulipiwa na nani?
Na kuna watu ambao wana mapenzi ya dhati na Simba kwa sababu tayari watu 7 wameshajitokeza
Kuna ndio.
Ndo nasema hatutegemei kuwa watakuwa wengi kwa sababu so far kwa 35 Simba wanaweza kafika 15 mashabiki.
na wanaweza wakaongezeka pia.
Mashabiki 15.
Wakawa 50. Sio kwa sababu hata hapo namba inaonekana iko limited.
Ndio.
So wameambiwa 50.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunategemea 15 watapatikana wafikishe idadi ya watu 50.
50. Alafu waende wakaitia hamasa timu kule.
Goma likapigwe.
Goma likapigwa pale.
Wabongo hata wakiwa watatu tu.
Wewe amsha amsha, sio mchezo wewe. Amsha.
Well, yeah, mi nimependa maelezo yote ya Barbara.
Bana, ndio. Ndio.
Ameelezea vizuri sana, lakini sehemu ambayo nataka kumpa credit kubwa mno ambayo nafikiri tufike mahala tujifunze sasa mgawanyo wa majukumu, nani anatakiwa kuongea nini kwa wakati gani.
Ndio.
Nimependa sana ulipomuuliza kuhusu Medi, kuhusu Mugalu na
Na Mugalu.
Na Fraga.
Fraga, na akaliacha hilo jukumu kwa mwalimu, kwa kocha.
Mwalimu
Wenzetu kabla ya mechi, kwa mfano mechi zinachezwa Jumamosi na Jumapili, siku ya Ijumaa makocha wote wanakuwa na press conference, wanaongea
Press conference.
Ndio.
kwa watajibu maswali yote ya waandishi wa habari kuhusu nani mgonjwa, nani anarudi, nani atacheza, nani uko vipi, mechi uta approach vipi. Kocha ndo ana jukumu, kwa sababu kocha yeye ndo anawatumia wale wachezaji. Maana yake Sven atakuwa ameongea na jopo zima la madaktari. Mchezaji wangu yupi ambaye ni mzima, yupi sio mzima, yupi nitamtumia, yupi siwezi kumtumia.
Yupi ambaye simtumie ndio.
Kwa akija kwenye mkutano na waandishi wa habari anajua A to Z ya wachezaji wake wote, na huo ndo mgawanyo mzuri wa majukumu.
Ndio.
Credit kwa Barbara, of course lazima tufike hapa, kwa sababu kuna muda mwingine huwa tunauliza watu ambao hawana taarifa nzuri, ama wanasema tu kwa kukisia, ama labda kwa kujaribu kuwaridhisha labda mashabiki, lakini hii ni professional, na kwa mtu kuumia maanake lazima pia tuheshimu daktari anasema nini na daktari kapeleka taarifa gani kwa kocha.
Gani kwa mwalimu ndio.
Na kocha hawezi kwenda kwenye mkutano wa waandishi wa habari eti kwa ajili ya kufurahisha genge, lazima atasema, anaweza aseme zile mind games ambazo tunazijua. Makocha wote wanafanya hivyo. Kocha anaweza akakwambia bwana mchezaji fulani bwana hatakuwepo, kumbe washangaa kapigwa sindano na mkuta. Ulaya tunaiona mara nyingi, Ferguson kashafanya sana huo mtindo, Jose
Yeah.
Ndio Fegi.
Mourinho kashafanya sana hiyo tabia.
Mind games.
Ya hata Pep anaweza kukwambia bwana Kevin hatakuwepo nini, afu baadaye kwenye mechi unaenda kumkuta.
Hata Sven alifanya.
Alifanya alivyosema kuhusu Chama nini, unamkuta.
Katika dabi.
Kwa hiyo mimi nimependa hiyo mgawanyo wa majukumu, kila mtu anajua nini anachokifanya na amejibu vizuri sana maswali na maelezo yake. Kwa mtu ambaye anasikiliza kwa makini ametosheleza majibu.
Ala, kwa hiyo mmeelewa.
Mimi nimeelewa.
Sema kuna jambo ambalo Ambangile kueleweka ameeleweka vizuri sana hapo kwa Meddie Kagere. Mi nimemsikia anasema timu ya taifa Rwanda wana mkataba na wachezaji, of course tulishai kuliongelea hapa namna ambavyo wanatibiwa wachezaji wa Rwanda.
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini Medi ni mgonjwa ama sio mgonjwa? Kwa sababu hapo ndo swali ambalo tunatakiwa tujiulize.
Ahmed alikuwa anajaribu kunionyesha squad ambayo Rwanda Ilikuwa imeteremka dimbani juzi.
Juzi.
Mwamba alianza.
Mwamba
Kushoto alianza Haruna Niyonzima, katikati Medi na Tuisenge.
Kanacheza. Sasa labda mwalimu Sven kesho anaweza akaja na majibu akatuambia nini kinamsibu Meddie Kagere.
Lakini si international break, kila mtu yuko kwenye timu za taifa.
Timu za taifa.
Kuna hofu gani hapo? Si anatakiwa kuwa na kikosi cha timu ya taifa
Yeah.
Kwa wakati huu. Wewe hofu yako
Kwa wakati huu.
wakati huu yani.
Hofu ni hiyo issue ya
ni nini?
Hofu ni kwamba alienda kabla international break.
majeruhi.
Alienda kabla.
Well, yeah, alienda kipindi kile alikuwa bado majeruhi, si ndio? Na kwa sababu alikuwa anajua kabla ni majeruhi hawezi kutumika katika mechi ambazo za Simba.
Na mkataba unasema inabidi akatibiwe kule.
Mkataba upi ule?
Well, ni walikuwa no, yalikuwa ni makubaliano.
Si no, hiyo timu ya taifa.
Of course mimi niliongea na mtu ambaye siwezi kumtaja kwa sababu bado yuko active katika soka na ambaye alinipa details zote.
Ndio. Ndio.
Medi alikuwa majeruhi. Manake Sven asingeweza kumtumia katika zile mechi za Simba ambazo mpaka kuelekea dabi.
Zile tatu.
Kwa na baada ya dabi manake ni international break. Na huyu mchezaji ni majeruhi.
Ndio.
Na Rwanda waliingia ubia na kampuni kwa ajili ya kutibia wachezaji. Na baada ya dabi si international break, kwa nini usimruhusu moja kwa moja aende akatibiwe kule, na mechi zikianza za international break atakuwa anacheza kule then atarudi huku, kwa sababu hata angebaki huku maana yake bado angeendelea tu kutibiwa, asingetumika. Na bado ingetakiwa asafirishwe kwenda Rwanda. Kwa nini tu asiwahi mapema akatibiwe awe fiti? Akishakuwa fiti Simba anakuja kwa sababu kwa Simba inakuwa win-win situation. Moja, wamtibii wao, lakini mbili ataenda kutibiwa kule, na tatu atarudi atakuwa fiti.
Na atacheza.
Wasiwasi wako amekata kiu yako nani, Ambangile?
Au hujaridhika?
Bado.
Yani tia tiki.
Au
Mapema hivi.
Ameelewa.
Umemuelewa?
Tia tiki. Nimemuelewa. Nimemuelewa kabisa.
Sasa kama umemuelewa, mimi nakupa habari njema kabisa kutoka CODB Bank.